Khaibara kuambia Mayahudi wapi? Wa Madina, in utitum hadha, mkipewa hili, fakhudhuhu, lichukueni. Wa in lam tu'tauhu, mkitopewa, mfahamu, fahdharuhu, tahadharini sana, mafahamu, na hilo jambo. Lipi? Jambo gani? Mafahamu, yakuluna, wanasema Mayahudi wa Khaibara kusema kuambia nani? Mayahudi wa Madina, in utitum, mkipewa, hadha, hili tulitakalo tafasiri kuelezeza, fakhudhuhu, libebeni, mulikubali, mulichukue hili jambo. Wa in lam tu'tauhu, mkitopewa, mafahamu, hilo jambo, fahdharuhu, tahadharini sana, mafahamu na jambo hiyo. Ni nini? Asema kwamba wale Mayahudi wa Khaibara waliwatuma Mayahudi wa Madina kwa Mtume Muhammad kutaka hukumu ya mwanamume na mwanamke walozini, minhum, katika wao. Mafahamu? Tumefahamiana vizuri? Na katika ndani ya kitabu chao cha Taurati yamo masala kama yale, ambapo kwamba yale watakao kuyapeka kwa mtume ndiyo iliyoko katika kitabu chao. Nini lengo lao? Lengo lao ni kutafuta hizo sahali kwao wao wenye kuzini, ambao kwamba muhsinina, muhsineni, wale ambao wadhihin, wanapigwa mawe kama iliyoko ndani ya kitabu cha Qur'ani cha Mtume Muhammad, aliopewa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa lao wataka vipi? Uende kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam awakhafifishie, badala ya rajmi iwe ni kupiga jildi, mafahamu, kupiga mbati. Walitaka hilo litasihili kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam labda atapendelea kitu kama kile. Tumefahamiana vizuri? Mafahamu, yakuluna, wanasema, mafahamu, wa Mayahudi wa wapi? Khaibara. Kuambia nani? Mayahudi wa Madina, mkipewa hukumu hii ni kama ni kweli ni hukumu hii ya wale ambao kwamba wao ni rajmi, lakini wakapewa jildi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fakhudhuhu, chukueni. Tumefahamiana vizuri? Mafahamu, eh? Wakapendelea kwamba Mtume Muhammad atawapendelea, mafahamu, eh? Badala ile atakuja kuambia lingine, alhukmu, wa aradu an yuhabuhuma, mafahamu, wa biadami rajmihima, kwa njia ya kutowapiga mawe. Akiwapa Muhammad, maanake ndio tu fakhudhuhu hadha, ipi hadha? Akiwapa Muhammad ruhusa, mafahamu, hawa muhsinina hawa, mafahamu, ya kwamba wapigwe mbati badala ya kupiga mawe mpaka kufa. Akiwapa hukumu kama hii ni chukueni, tumefahamiana, muniibebe na muikubali. Lakini ila mtautahu, akitowapa hukumu kama hii, akawapa hukumu ile ile ya kwetu, basi msichukue hilo. Tumefahamiana vizuri, eh? Hawa ndio nini tabia zao Mayahudi. Wardhahu wa in hakama birai fahadharu qabula dhalika wala tardhahu bihi. Mafahamu? Tumefahamiana vizuri, eh? Yameingia masala, na ndiyo tulionao sisi watu wa kisasa tulionao. Mpiga talaka mke wako tatu, sasa umtafuta na shekhe mwingine, kwenda kwa shekhe kila hukumu, kwenda kwa mwingine, fanya tasihili. Mafahamu? Sijui tumefahamiana vizuri. Ukazunguka kama shekhe we hukumu ile kwa shekhe amekutolea iliyoko kwa kitabu kwamba hata talaka tatu ni tatu. Mafahamu? Sasa unafanya tasihili, unakwenda, "Ngoja nikatafute kwa shekhe mwingine, pengine anaweza kunipendelea hapa, akafanya njia yoyote ni mimi nikafuata." Mafahamiana, litasahala, apate kupata usahili katika jambo kama lile. Mafahamu? Sijui kana kuna kipengee chochote basi apite nayo. Wadhihini. In utitum hadha fakhudhuhu. Tumefahamiana vizuri, eh? Akiwapa hukumu hii basi bebe. Wadhihi, kutolea kipengele iko tena ambapo kwamba cha talaka tatu, mfahamu, ni moja, basi fakhudhuhu. Wa in lam tu'tahu fahdharuhu. Akitoa hapa hukumu kama ile, mafahamu, basi tahadhari nayo, ondoka, si shekhe huyo, nenda kwa mwingine, mafahamu, eh? Sio shekhe kama huyo. Tumefahamiana, eh?
Na asema hivi mafahamu, kwa sababu hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, walimjia wao wale Mayahudi wakaja kumuuliza asili yake, wakamuuliza Mtume Muhammad an hadi zunat fi Taurat, faqalu, na Mtume akawauliza wao, je, muonaje hali ya mwenye kuzini ambao kwamba ni muhsin katika kitabu chenu cha At-Taurati? Mafahamu. Faqalu, wakasema anujaliduhum, sisi tunapiga mbati wale muhsinina. Mafahamu. Wakaficha yale yaliyomo ndani ya Taurati, yale yaliyo ya Taurati ndio yaliyomo ndani ya Qurani, yale yaliyo ndani ya Qurani yalikuwa ndio ndani ya Taurati. Mwenye kuzini ambao kwamba yeye si ghairi muhsin ni mawe, na mwenye ni mbati, na mwenye kuzini naye ni muhsini ikupigwa mawe mpaka kufa. Kwa hivyo wakaficha hili, mafahamu. Utamuonesha Mtume Muhammad ili kuonesha kwamba kwao hakuna utataka hukumu kwako wewe. Tumefahamiana vizuri eh? Lakini Mwenyezi Mungu akawafedhehe watu kama hawa na akafedhehesha. Akaja Abdullah bin Salam pale pale, mafahamu eh? Ule bwana alikuwa ameweka mkono kuficha pale pale, husoma na msomi alikuwa ni ummi, sio mafahamu, akaficha pale, akaruka pale, akaweka mkono pale, akaruka, akaweka pale penye rajimi pale, mafahamu, akaweka mkono. Walipoweka mkono pale, karukia mbele, aliporukia akaja Abdullah bin Salam akaunua, akasoma mafahamu, ndani yake kuna ayatu arrajimi. Tumefahamiana vizuri eh? Wafiriti hawa sana. Fa'tarafu bisidqi nabii sallallahu alaihi wasallam, mafahamu, wakakubali ukweli wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Usihuzunike sana ikiwa wao umewapa hukumu hawakuikubali hukumu hiyo, mafahamu, hao sio watu wa msimamo, sio watu wa kweli, sio watafutao hukumu, mafahamu eh? Wazi yani hao watafuta vipengele vya kupita pita, mafahamu. Kama wewe ndipo shekhe utakifa vitembele, si msimamo, huna msimamo wewe. Ushaambiwa hiyo talaka tatu ni tatu, wewe taka kupembele iwe ni moja, mafahamu eh? Baadhi yani, au mimi nilikuwa hivi sijui hivi, ilinitoka ile talaka sikuelewa mimi, basi anatafuta zile vitu, mafahamu, apate tasihili, mafahamu wazi yani. Lakini ulikuwa na akili wewe ukitoa talaka, yani walikuwa wapi? Alikuwa nimesimama, lakini ilinitoka ah, basi imepita talaka. Mfahamu eh? Ile ghadhbana hasira, hujui uko vipi. Ndio nakuuliza wewe, walikuwa umesimama umekaa, ah, wallahi hata sielewi nilikuwa vipi. Ah, lakini ukikuuliza, alikuwa nimesimama na fimbo nimechukua, nimesimama, hasira zikanipanda talaka umeitoa, imeshapita hiyo. Tumefahamiana? Katika miongoni mwa hasira hujijui uko vipi. Hata nikikuuliza ulikuwa umebeba nini, sijui nimebeba nini tena, kama hakika ulisimama, siku sijui nilisimama, nilikuwa nimekaa, si bwana, kita sijitambui hapo kweli. Lakini sasa unaambia nilikuwa nimesimama tena mlangoni, sio ghadhabu hiyo, sio hasira ya ghadhabu. Tumefahamu vizuri eh? Wadhihi ni kujitambua wewe uko vipi. Basi usihuzunike we Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa man yuridillahu, na yule ambaye kwamba amezompendelea Mwenyezi Mungu. Wa man yuridillahu, na yule ambaye kwamba amezompendelea Mwenyezi Mungu fitnatahu, kumfitini, mafahamu wadhi, ile fitna yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Falan tamlika lahu, mfahamu, huna uwezo wa kumiliki huyo mtu ambao kwamba amezofata fitna, amefahamu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, min Allahi, kwa Mwenyezi Mungu, shay'an, kitu chochote uweze kumiliki huyu, mafahamu. Wa man yuridillahu, na yule ambao kwamba amezompendelea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fitnatahu, kumkhbiri, mafahamu, ikhtibar, mafahamu, fitnatahu, fitna yake Mwenyezi Mungu ni ikhtibar, kumni Kiswahili kumpa ikhtibar, wakati mwingine hatujui sisi basi mtihani, mfahamu, au kumahe majaribio, mafahamu, au ni fitnatahu, ule ambao kwamba amezompa majaribio. Tumefahamiana wadhihin, wadhihin, ataweza hawezi, lakini Hakuiweza, mafahamu, majaribio ile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mafahamu, wa man yuridillahu, ule ambao kwamba amezompendelea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fitnatahu, mafahamu, fitna yake, biikhtibarihi, na kumjaribu, mafahamu, akafeli katika majaribu yake, kama hawa waliofeli majaribio alijaribiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nafahamu awamiri haya ni majaribio yetu sisi yametupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mafahamu hizi awamiri hizi manao ya nawahi haya maamrisho, mafahamu, yatuamrishwa na kufuata na kutii. Haya ni majaribio atutupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni nani atafaulu katika majaribio kama huyo haya, na ni nani atafeli katika majaribio kama haya? Hunu ni fama majaribio, ni mtihani, fitnatan. Na fitna zinafasiriki mengi sana. Fitnatan kumwadhibu pia tunaweza kusifeza fitnatahu, fama ala nari hum yuftanun, fama ala nari hum yuftanun yuadhabun, fama so ala nari, iko aya ala nari hum yuftanun, yula nari wao ni wenye kufitiniwa, maana yake wenye kuadhibiwa. Basi man yuridillahu, na yule ambao kwamba amtakaye Mwenyezi Mungu fitnatahu, kumwadhibu, mfahamu, kwa lile jambo lake, mfahamu, akawa akenda kinyume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumefahamiana vizuri eh? Fala tamlika lahu, huwezi wewe kumiliki, mfahamu, min Allah, kutoka na Mwenyezi Mungu, ukawaza wewe kumjaribu naye aongoke shay'an, kitu chochote. Mfahamu, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Wewe muongozi amtakao, wewe Mwenyezi Mungu ndio amuongoza amtakao. Mfahamu, usihuzunike ukaona kama hawa ni sababu wao wenyewe walitaka kutoka mwanzo. Mfahamu, la yughayyiru Allahu ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Wao waliopendelea hono udhalala, hono upotevu, na hono ambao kwamba kubadilisha zilima ama wadhihi, na hoko kuzua uongo wao walitaka ni wao. Mafahamu, na sisi tukapekesha kwa lile walitakalo. Ile umezokhtiari wewe, umezochagua wewe, basi ndio atakupelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mfahamu, eh? Wadhihini kama ile hadithi, inda dhanna al-abdi falyadhunna bima sha, mimi niko katika dhana ya mja, basi na nudhania lolote na mimi nitampa. Kwa hivyo na wewe kwa leo mwendo wako uendao ni katika miongoni mwa mafahamu maweko yako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio chaguo lako. Mafahamu, eh? Kwa hivyo kuchagua kule ndio Mwenyezi Mungu naye atakupekesha kwa ile chaguo lako. Tumefahamiana vizuri? Usingoje Mungu aniongoze, ongoka kwanza. Usingoje Mungu ndio aniinue ndio kaswali, swali kwanza. Mafahamu, eh? Na mtu ndio akuongoze katika lile. Lakini ukichagua uvivu uvivu, ndio Mungu naye atakuchagulia uvivu uvivu, kwa sababu ndio mwenyewe umechagua ule uvivu. Sasa Mwenyezi Mungu naye atakupeleka katika ule uvivu ambao kwamba ulionao. La yughayyiru Allahu ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru. Mwenyezi Mungu habadilishi watu mpaka wao wabadilike kwa namna ile aliowaweka, wakienda kinyume na Mungu naye atabadilishia wande vile vile namna watakao. Tumefahamiana vizuri eh? Tumeelewa vizuri eh? Lakini wa innaka latahdi ila sirati mustaqim. Hapa Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume eh? Hakika wewe unaongoza. Angalia taarudhi nususi sasa hizo yaziitwa taarudhi nusus, kugongana nasi katika Qur'an kuna kitu taarudhi nusus, lakini bidhahiri kwa dhahiri kugongana nasi, kugongana nasi zipo katika Qur'ani inaitwa ikaja hii ikagonga hii. Mfano angalia aya hiyo, mfano innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi. Mungu anamwambia nani? Mtume, wewe humuongozi mtakao, lakini Mwenyezi Mungu ndio amuongozao. Kisha huku amwambia wa innaka latahdi ila sirati mustaqim, tena kwa taukidi shekhi, mfahamu kuna taukidi hapa mbili, wa innaka, kuna hiyo inna, kisha lamu ibtidaia latahdi ila sirati mustaqim. Huko sema wewe humuongozi mtakao, huko anamwambia wewe unaongoza. Hapa zinaitwa taarudhi An-nusus. Ni maana kule hidaya kule ya Mwenyezi Mungu ni hidaya ya taufiki ala taa, ni hidaya ya kumwafikia mtu yula taa, katika kumwafikia Mungu afanye taa, mafahamu iko kwake. Wewe tahadia hapa ni adalala wa tablighi, kudulisha na kubalighisha watu, fanyeni hivi ndio hidaya yako wewe, fanyeni hivi, nendeni hivi, wacheni hivi, mafahamu hili si uzuri, ndio hiyo tahadi wewe. Hidayatu dalala, mfahamu inaitwa hidayatu ad-dalala wa tablighi, mafahamu ni hidaya ya kuongoza na kudulisha, si hidaya ya kwamba mtu afanye lile jambo haliko katika uwezo wako wewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndio falan tamlika, mafahamu huwezi kumiliki mtu, mafahamu wadhihi kumwondoshea hiyo fitna alionayo na hono dhalala aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fitna nyingi, Al-ikhtibaru ni fitna, al-adhabu ni fitna, al-dhalala pia ni fitna, al-mihna pia ni fitna, mali pia ni fitna. Innama amwalukum wa auladukum fitna. Ni fitna ina tafsiri nyingi kwa bisi yake al-kalami wa qaraini al-ahwali. Tumefahamiana vizuri, eh? Wa yuridillahu fitnatahu fala tamlika lahu min Allahi shay'an. Ulaika hao mafahamu wadhihin, ambao kama yuharifuna alkalima amma wadhihi, mafahamu, na wale ambao kama wasikiza uongo na kutoa uongo na kusema uongo na unafiki. Tumefahamiana vizuri eh? Na yuharifuna alkalima wadhi, na kuja kutaka kwako wewe sahali ya ahkami, mafahamu, walipoona upande wao pana ugumu wakakujilia wewe, pengine utaweza kufanya nini? Mfahamu, ulaika hao alladhina, ulaika alladhina, hao ni wale ambao kwamba lam yuridillahu, hakuwapendelea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, an yutahhira qulubahum, kuwasafisha nyoyo zao, kuwafanya safi nyoyo zao. Mafahamu, ulaika hao alladhina ni wale ambao kwamba lam yuridillahu, hakuwapendelea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, an yutahhira, kuwasafisha, kuwatahirisha, kufanya safi kulubahum, nyoyo zao, bali atakawajalie iwe na nini? Na uchafu na fasadi katika nyoyo zao, sababu wao ndio walitaka na kuwa nyoyo zao ziwe chafu na ziwe safi. Mfahamu, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ndio faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lilislam wa man yurid an yudhillahu yaj'al sadrahu dhaikan haraja. Mafahamu, yoyote ambaye kwamba Mwenyezi Mungu amempendelea, mafahamu, Uislamu, basi umjalie kifua chake, moyo wake, mafahamu, ukawa ni safi, mafahamu na ukaongoka katika ile hidayah ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kwa kuchagua mwenyewe kutoka kwake mwenyewe, mfahamu, na Mungu naye akakusaidia. Man jahada fina lanahdiyannahum subulana, mfahamu, mwenye kujipinda kwetu sisi basi tutamuongoza. Mfahamu, siongoje pande Mungu akuongoze umekaa ngoja niongoze, hakuna masala ya ongoze, kwanza fanya. Mfahamu, kama ile masala Mungu nipa na mimi riski, nipa mimi Mungu nipa na mimi mali, nipa na mimi mali, wewe nipa mali umekato. Mfahamu, eh? Tafuta sababu za Mungu akupe mali, kisha na wewe umuombe Mwenyezi Mungu akusaidie katika yale mambo, ndio akuongozee katika yale mambo. Tumefahamiana? Lam ulaika lam alladhina lam yuridillahu yutahhira qulubahum, kwa kuwasafisha nyoyo zao, nyoyo zataka zisafishe. Na kama tumezungumza, asili ya nyoyo ni chafu, zimeumbwa ni chafu. Wama ubari'u nafsi inna nafsa la amaratun bisui. Asili ya nafsi ni chafu. Kwa hivyo lazima tukae tuzitahirishe. Kila mmoja hapa nafsi zake, asili ya nafsi yake ni chafu. Mimi, wewe, wewe, yule, sote hapa zatakikana tuzisafishe nyoyo zetu. Mafahamu? Na kusafisha nyoyo zetu zile tulizungumza ni maradhi yaliyomo ndani ya nyoyo. Mafahamu? Ndio uchafu ulioko ndani ya nyoyo, tusafishe maradhi yaliyomo ndani ya nyoyo. Tumefahamiana? Wadhihin min alkibri Watawadhui walimanu billahi, ala mengi tu ambapo kwamba tuwe nayo tuyasafishe katika nyoyo zetu. Uelewe habibi, eh? Tumefahamiana vizuri. We ni mchafu, moyo wako ni mchafu, wataka usafishe, jipinde sasa na kusafisha moyo wako. Katika moyo wako kusafisha ni yale matendo yako yaangalie uko vipi na moyo wako uko vipi, ndio utaweza kuyaelewa mambo yapi ya kuisahirisha na yapi ya kunini. Tumefahamiana sana. Wadhi, anta binafsi la biismi insanu, wewe ni kwa nafsi bwana, si kiwilili kwamba ni ndio binadamu. Wadhihin, walqalbu huwa madaru kulli shay'in, mafahamu eh? Na moyo ndio mazunguko ya yote, ndio special yote, ndio station yako yote yako ndani ya nyoyo. Kufaulu kwako wote ni moyo, kufeli kwako wote ni moyo, mazingatiwa ni moyo. Na ndio Mtume Muhammad, inna fil jasadi mudgha, katika kiwiliwili pana nini? Kinofu cha nyama. Kikitengea kinofu hiki kikawa kizuri, basi mwili wako wote utakuwa mzuri, na kikiharibika kitu kama hiki nacho ni katika moyo, kiko ndani ya mwili wako, basi vitu zote huharibika. Tumefahamiana vizuri eh? Lahum fi dunya khizyun, lahum hao mfahamu waliopotea, wadhihin, wakawa munafiqina, Muyahudi ambao kwamba hawataki haki, yuharifuna alkalima amma wadhihi, wataka tahakimi ala alashali, hawataki lililo sawa la ukweli. Ulai lahum, hao fi dunya, ulimwenguni, khizyun, wana khizaya. E mwana hizaya we mama, khizyun, wana hizaya. Hata kule kwetu wewe kumwambia mtoto wake mwana hizaya ikakupata we, mafahamu eh? Wale ambao kama ni munafikina, miongoni mwao ni Abdullah bin Ubayya bin Salul. Huyu alikuwa rasul munafiqina, mafahamu, ndio asili yalotia unafiki ndani ya Madina, ukaanza unafiki. Mafahamu, sanna sunnatan sayyi'a falahu wizruha wa wizru man amila biha. Mpaka yeye ukipatikana munafiki, madhambi yote yaenda kwa Abdullah bin Ubay bin Salul. Mafahamu, ndio awwal man sanna fil islami wadhihin wizru, ni yeye Abdullah bin Ubay bin Saluli. Ukasimama unafiki, na unafiki unakuja kwa nini? Ule ule huja kwa hasad. Ukasimama unafiki kwa hasad wakati mwingine, tumefahamiana, huja kwa hasad. Na ni vipi Abdullah bin Ubay bin Salul siku ile ambapo kwamba yeye ataka kuvalishwa taji kubwa la kwamba yeye ndio msimamizi wa mji wa Madina, ndio aliingia Mtume Muhammad eh?
Kama kuapishwa rais.
Kama kuapishwa rais, mafahamu, kuapishwa pale, kusimikwa, mafahamu, hata ile lugha hiyo, mafahamu, sio kusimikwa, mafahamu, wazi, kusimikwa au kusumika, sio basi ndio
Kusimikwa.
Kusimikwa, kinyume kwa kwetu ni kinyume kusema amesimika, samahani kidogo, mafahamu, kwa kwetu ni mafahamu, kupigwa taji na kama tuambia kuapishwa, mafahamu, kama ile kwamba wewe ni chifu, mafahamu, wa Madina.
Wengine kinyume.
Wamekusianikana jamaa pale, sasa wataka kumwandaa huku, sikia mtu Yahudi mipanda yula sakafu ya nyumba yake, mafahamu, ambia hiyo ndo haja yenu yangia. Kumbe alikuwa ni siku ya kuingia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku ile ndio siku ya kuingia Mtume ndani ya Madina, kutoka Maka kuja Madina, ndio siku ile ile. Jamaa wakamkimbia wote, wakaposhughulika kushughulika na ile sauti kwenda kumpokea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Likafurana, unajua kufurana sio, likavimba. Kwetu kufura ni kuvimba, lugha kufura, mafahamu, likafura manake likavimba, mafahamu. Akawa lilikuwa na hasira, kwa nini kunitupa mimi? Mafahamu, leo ndo siku yangu ambayo kwamba mimi ya kuvishwa jaha na jamali na kuwa ndo chief au ndio rais au ndio nani sio mkuu wa mkoa, mfahamu, wa Madina, ala dhalika, mfahamu. Hapo ikaanda hasadi, muona hasadi.
Hasadi ile sasa ikaingia maradhi ya nifaki, mafahamu. Na wakati mwingine ile hasadi, ukiona mtu anakushinda na we hutaki lile, lakini basi hana njia. Sijui umenielewa vizuri, umefahamu lugha yangu eh? Inasimama unifaki sasa, na namna amefanya, lakini akaona ameshindwa, sasa anarudi kwa njama zingine kujifanya karibu na wewe, na huku akipita na mambo yake. Inaanza kwa hasadi. Unafiki pia ni katika miongoni huanza kwa hasadi, mafahamu, kama Abdullah bin Ubayya bin Salul, upaona ile neema ameikosa, neema ile imekwenda kwa Mtume Muhammad, akavimba hasadi yake na akafanya na unafiki katika hasadi ile, kwa sababu kuona sitaupata tena, nimeshindwa, hata nikafanya vipi, mimi nimeshindwa, sina taupata tena hili lilalo. Lipi la kufanya sasa? Mafahamu la kufanya ni hivi, mfano nimwendee kinyume, lakini kwa siri siri, nimdhihirishie na kupenda, kumbe huko mimi simpendi. Walahum fil akhirati, wanao katika akhira adhabun adhim, mafahama, adhabu ilo kubwa sana ambapo kwamba watapewa siku ya Kiyama. Kula tukitaka kwenda haraka ziendi. Samauna lilkadhibi, mafahamu, ni wenye kusikiza sana, ndio tabia yao ya kusikia uongo na kupenda uongo. Allahu akbar, mafahamu. Ukimwona mtu apenda sana uongo uongo, basi huyo ni munafiqina, min ahli nifaqi, ni katika watu wanafiki, sababu Mtume anasema ayatul munafiq thalatha, idha hadatha kadhaba wasamiu sharikum, na mwenye kusikia pia kusikiliza, ule akaja kakaka usikia wakusudia, basi naye pia sharikum fil ithmi, ni kama naye amesema uongo. Samauna lilkadhibi, mafahamu, wenye kusikiliza sana, mafahamu, lilkadhibi, mafahamu, ule uongo na kubeba, mafahamu, au lilkadhibi, kwa ajili ya nini? Yale maneno kuyatelea nini? Uongo. Mafahamiana vizuri eh? Wadhihin. Akaluna lisoti, tabia zao ni wenye kula sana haramu. Suhti ni haramu, mafahamu. Samauna lilkadhibi, tabia zao hawa, mafahamu, wana tabia hizi mbili sana. Akaluna lisuhti, ni wenye kula sana haramu, hawajali wao haramu namna itakavyokuwa, wako tayari wao kula haramu, na haswa hasa kwa hawa ambao kama ni Mayahudi walikuwa wa mtu akija hakimu ataka kuhukumiwa, basi lazima atoe rushwa ndio aweze kupekeshwa hukumu yake. Na wakati mwingine mtu amekuja na lango lake na suala lake, basi haliwezi kumpitisha mpaka mpe rushwa. Na tunayo mambo haya kwa wengine, mafahamu. Mtu amekuja na masala ya ilmu, basi mwambie nipa 100,000 hapa nikufutie masala kama haya. Tumefahamiana vizuri, yapo hayo kwa sisi mashehe tunayo, kwa sisi mashehe, mimi ni moja, mfahamu hula, mafahamu. Umekuja na masala yako ya mirathi, shekhe, nimekuja hapa na mirathi. Ah, kweli bwana, lakini hapa nimekufanyia wataka 200,000, mafahamu, sababu elimu yangu sikupata bure, mafahamu, hapo nipite mpige 200,000. Mtu amekuja na masala ya mkewe na mumewe, vurugu vurugu, basi anaweza aenda kwa upande mmoja ukakasema, angalia mimi nitakufanyia fanya kaza, nipa hapo 500,000, mimi nitafanya mambo kama haya. Samauna alkadhibi, tumefahamiana. Akaluna, tunazo sisi hayo, si Mayahudi tu, na sisi tunazo. Waktuna alhadhir, yapo hayo, au sio bwana? Hukumu mimi niko tayari, nitakupitishia ini hukumu, mafahamu, lakini chochote unipe nacho nionje, kitu kibora. Basi ni tabia mbaya. Hapa pana tabia mbili za uongo na tabia za kula haramu, mafahamu. Na mwenye kuzoea kula haramu basi hangii peponi, kama alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kula lahmin nabata min as-suhti fannaru aula bihi. Mfahamu, kila nyama imezozoea kula uongo, kula haramu, basi moto ni aula. Mfahamu, ni aula, ni bora kwake kuingia motoni, kuzoea kula haramu haramu sana.
Rushwa, mafahamu hivyo vingine wadhihin. Tumefahamiana vizuri mambo yako. Riba yote haramu hizo, kina riba, kina kamari, na mambo haya yameenea kwetu sisi. Riba imeenea, haina kificho tena, wala haina mziwio tena, unaenda kwa kasi riba. Mafahamu, siku hizi huwezi kuwa tajiri mpaka uwe na riba, mkopo wa riba, ulipe kwa riba. Mafahamu, huwezi biashara yako kwenda ilo kubwa, biashara kubwa, basi ila kwa riba. Lazima ukope, huwezi njia yote ila ukope, na kukopa ni kwa njia ya riba, na riba ni kama vita unampigana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mafahamu, Mwenyezi Mungu amesema fa'adhanu biharbi min Allahi wa rasulih. Mfahamu, wale kwenye riba, basi Mwenyezi Mungu amesema hadithi ya Mtume, laana Allahu, wenye kula riba Mwenyezi Mungu amewalaani, amewapa laana fi dunya akhira. Wadhihin. Na Mtume, lakini hatuna njia sasa, Mungu atatusamehe na Mungu Allah arhamna insha Allah. Huna njia ya kuikimbia riba. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema akhiri zamani, basi mafahamu, hata mtu akitokola riba basi hata moshi wa riba ataupata. Ule aliyokula riba, moshi wa riba utampata. Mwenyezi Mungu atusamehe. Ndio baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna taka kuingia peponi ila birahmatillahi. Mfahamu, hakuna yoyote ataka kuingia peponi ila kwa rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Atakauliza wewe pia Mtume Muhammad? Akamwambia hata mimi yatakamwambia Allah mpaka nifunike kwa rehema zake Mtume Muhammad sallallahu, sio kwamba ni yeye mwingine, lakini hii kutufundisha atakuja mambo kama haya. Mafahamu, watu watarajie rehema na Mungu, lakini mambo ya amali mfahamu, wadhihin bika la nasilu wala budda laka minhu, kama alisema Sidi Abdul Qadir Jailani, kwa wewe hatufiki kwa mali zetu bana, bika la nasilu, hatufiki kwa mali zetu, lakini hatuna budi na wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tufike kwako. Mafahamu, kwa wewe hatufiki kwa mali zetu tuliovipo, hasa hasa kwa wakati na hadhir tulionao. Allahu yarhamna, Mwenyezi Mungu ataturehemu. Allahu akbar. Mafahamu, injauka, wakikulia wao, mafahamu, fahkum bainahum, wahukumu baina yao kiwa wameendea masala, lakini bilqist kama za kuja huu mbele, mfahamu, au aridh anhum, mfahamu, wale kwamba kwa Waislamu, mfahamu. Fa injauka, wakikulia wewe kwa hukumu, wataka hukumu kwako wewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, fahkum bainahum, wahukumu baina yao, mfahamu, au aridh anhum, au wapa mgongo, sio hukumu, waache waende kwa mabwana wao, maruasau wao. Una khiari hapa. Tumefahamiana vizuri eh? Wadhihini hao watu kwa sikuwa Waislamu, wakikuja wao basi wataka hukumu ya Kiislamu, basi wahukumu. Wadhihin. Na ikiwa hutaki basi wawe aridh anhu, wape mgongo, si washughulikie na hukumu kama hii. Ndio nasema idha tarafaa ladai alhakim almuslim, wakipekana mashtaka mbele ya muslim, hakimu muslim, khasmani, wagomvi wawili wamegombeana mambo, lakini min ghairi almuslimina, tumefahamana, wasiokuwa katika nini, Waislamu, fahuwa mukhayyarun, kama amekuja kwako wewe, kwa shekhe, wamekuja kwa kadhi, wamekuja kwa mufti, ala dhalik ghairul muslimin, lakini wataka hukumu ya Kiislamu, fahukum, waweza kuhakimu au i'rid anhu, mfano nendeni huko kwenu, lakini amekuja ukataka hukumu ya Kiislamu wao, kwa sema sisi tuhukumu kwa nini? Kwa Uislamu, kwa khiari yetu, ambao kama si wa Waislamu tunaweza kuwahukumu. Wa in tu'rid anhum, ukiwapa mgongo wao kutasikiliza, falan yadhurruka shay'an, usiogope Mtume, mafahamu, sio kwamba watakuzungukia wakupige wakuue wakufanye vitimbi, ikiwa wewe umekataa kuwapa hukumu wale ghairul muslimina, wasiokuwa Waislamu.
Wa in ta'rid anhum, ukiwapa mgongo kwa kuwakataa, kuwahukumu, falan yadhuruka, hawatakudhuru wewe Muhammad, shay'an, kitu chochote. Mafahamu? Usiogope hilo, wewe mwakilie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini utakapo, wa in hakamta, utakapo kuhukumu, mfahamu, ukawa umekubali kuhukumu, fahkum bainahum bilqisti, wahukumu baina yao kwa uadilifu, kwa usawa. Hata kama amekujia sio ghaira almuslimina, basi wahukumu bilqisti, kwa ndia ya usawa, ya ndia ya uadilifu, kwani inna Allaha yuhibbu almuqsitin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awapenda wenye kufanya uadilifu na uhaki na usawa, minal muslimina wa ghairi almuslimina, kwa Waislamu vile vile uadilifu na wasiokuwa Waislamu vile vile afanye uadilifu, sio kwamba wale ni makafiri, Makristo, Mayahudi, wamo kwa hukumu kwa vurugu vurugu, haifai. Wale ubinadamu uchunge na ubinadamu katika masala ya haki, katika masala ya hukumu. Wallahu wa rasuluhu a'lam.